President Gaucho. Nataka niliona leo Deputy President Rigathi Gachagua akiomba msamaha. Nataka niambie Gachagua na timu yake ya kwamba msamaha ambayo umeomba tumesikia, but umebakisha msamaha moja ya maana. Ni ya maana hapa duniani na ni maana katika mbinguni. Ndio tuangalie kama tunaweza consider wewe wakati ukienda nyumbani, tuende tukusaidia kukuwa chairman ya Mount Kenya Council of Elder, ama kukuwa chairman ya kukunywa, kukuwa chairman ya wazee wa huko kwa mlima. Kitu ya kwanza tungeomba ya kwamba sasa nini, tunataka uende uombe mama yetu Mama Ida Odinga msamaha kwa kutuma vijana waende kwa kampuni wakati wa maandamano, na wale ulituma former governor ambayo unajua, former MP wa area fulani ya area ya Embakasi huko, wale ulituma akatuma vijana waende huko waibe na waende waharibu kampuni. Ni vile Mama Ida amezaa vijana wengi, tuliwangoja na wakukuja. Watu wangekuja sasa ingekuwa ni mashaka hiyo, tungepatana nao hiyo wakati ingekuwa ni masaka, kwa sababu Mama Ida ni mama, ni tunamuita Minpiny, ni mama ya ulimwengu, na sasa God willing anaenda kukuwa mama ya Afrika mzima. Unaona, so mimi nataka niombe Gachagua, msamaha umebaki nayo ni kuenda kwa mama kuomba msamaha. Toka tendo uende kwa mama Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, kwa kuenda kwa shamba ya Uhuru, kuenda kuiba, kutuma vijana na wale wa MPs na former governors ambao ulituma waende waibe mbuzi na makondoo huko Northland. Enda muende uombe Mama Ngina msamaha, the first lady ya hii nchi. Unaona, Mama Ngina Kenyatta na Uhuru Muigai Kenyatta, ende uombe msamaha. Ukitoka hapo tena rudi uombe Baba Raila Amolo Odinga msamaha kwa kutumana wakati wa maandamano ili apigwe risasi pale Jenga, ili auliwe. Tear gas zilipigwa mingi mingi, risasi zikapigwa mingi kwa gari yake. Ni vile baba ukejo kunea kudima Raila chuny piny, Raila Gwambo, Raila ambaye ameona vitu mingi, Raila ambaye anakuanga na Mwenyezi Mungu na wananchi wanamuombea, alisurvive katika hiyo kisanga ambayo mulitaka ya kwamba achukuliwe uhai yake hiyo wakati. So naambia Gachagua, maombi yako tumesikia, but ukienda ufanye hivyo, uende kwa Mama Ida pale asubuhi, uende either kwa kampuni ombe msamaha, kwa sababu mama hakukuwa kwa siasa. Mama anakuanga pale kwa kampuni kufanya biashara. Yeye mtu anakuanga kwa siasa ni baba yetu Raila Odinga. Haukungoja baba akishakulemea huko, ulitoka unatuma vijana waende kwa kampuni, ukisema ya kwamba eti gas wanauza inafaa ichukuliwe na iibwe. Unaona? So mimi nataka nikwambie, ulipigana na ukapiga na ukapiga. Unaona? Na Raila Odinga alisema ya kwamba mimi ambayo mnaniita mganga, mnaniita mchawi, mnaniita mguruki, mnaniita mtu wa standawili, mnatusi wa supporters wangu, mumesema ya kwamba mimi sasa umeweka mtego. Mtego nimewekea huyu Raila itamshika, hata nimeweka wire mesh, hata ingia State House mimi ndo nimenini. Kumbe uliweka mtego ambao wewe mwenyewe imekutegua, wewe mwenyewe ndio imekushika. Unaona? So mimi nataka nikuambie zile blunder ulimake kupiga kifua Raila Odinga, wale Moi alipiga kifua na deal na yeye ilibaki ya muite. Kibaki alipiga kifua na deal na yeye ilibaki ya muite. Uhuru alijifanya anapiga kifua na yeye akabaki amuite. Wewe ulikuwa nani, Gachagua? Wewe ulikuwa one term MP. Wewe kitu uliona ya maana ni kumwaga busaa, kumwaga moratina wakati ulikuwa DO, kumwaga chang'aa, unaona, kushika watu, kuchapa mama wana uwezo wakati ulikuwa DO. Raila Odinga aliserve 9 good years jela akipigania nchi yetu hii ya Kenya. Mama Ida akakaa 9 good years kama ana mzee wake ameshikwa kwa sababu kupigania wananchi wa Kenya. Mama ilifika wakati hakuna mama alikuwa anataka kukaa karibu na yeye kwa sababu ni bibi ya Raila Amolo Odinga, ni bibi ya mtu mbaya.
Sana Kenya mzima, hafai kutembea na nina watu. Ni mama ana deserve respect, si kula, ni, ana deserve. Unaona, unaenda unabeba watu, hata wakina Uhuru hawakuwahi fanya kitu kama hiyo, Kibaki hakuwahi fanya kitu kama hiyo, ati anamwenda natuma vijana wamwende. Unaona, tunataka Gachagua uende uombe msamaha mama, uende uombe msamaha Raila Odinga. Na Raila alikuambia hii mambo ya kushinda eti wewe ni mtu wa mountain, wewe ni mtu sijui nini, umepeleka Raila sijui wapi, Raila ako Bondo, Raila wezi. My friend, ukisoma Biblia, wachawi ndio walijua ya kwamba Yesu Kristo anaenda kuzaliwa. Walikuwa wanaitwa kwa Biblia wise men. Hao ndio waliambia King Herode ya kwamba iko mtu anaenda kuzaliwa ambaye ako na nguvu. Unaona, Raila alikuambia enda polepole, hiyo chawi yangu nitakusaidia na utanihitaji nayo mbele, ili nikuangalie huko mbele nini itafanyika. Ulimdharau, ukamuita majina, ukamtusi, ukadharau mpaka mama yetu Mama Ida. So mimi nataka nikwambie Gachagua, hata ukiomba msamaha aje, enda uombe msamaha Mama Ida. Afadhali hata ukitolewa uende kama ushaomba hao watu msamaha, Raila Odinga, Mama Ida na Mama Ngina, ushaenda ukaomba msamaha juu hata bado kama utaomba msamaha bado utakuwa na kazi ngumu sana huko nje, kwa sababu hakuna kitu atakufanyia, na dunia ndiyo itamkuja kuwalipishia hao, kwa sababu hao hawakuwa na ubaya na wewe. Hao walikuwa napigia wana, hao baba Raila Odinga alikuwa anapigania haki ya cost of living constitution ambayo nini mambo ya IEBC Cherera 4 wapate ukweli, na wewe ulikuwa unapambana vile anaweza uliwa na kampuni zake zinaweza kuwa nini, zinaweza isha. Lakini leo Mungu ya Raila Odinga, Mungu ya Mama Ida, Mungu ya Mama Ngina, Mungu ya Uhuru Kenyatta imesimama leo. Unaona? So mimi nataka nikuambie, enda mapema uombe msamaha, kwa sababu kama mnaomba ukweli na mama ya Kikoko anaomba ukweli, endeni muombe mna.